Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kukukaribisha katika chaneli ya Dimmo TV, chaneli ambayo inakuletea madarasa mbalimbali yanayohusu maswala ya tiba za asili. Video yetu ya leo nitakupa faida chache inayopatikana juu ya ubani ambao unaitwa jawi au kwa lugha nyingine unaitwa uvumba. Huu. Kama ulikuwa hufahamu uvumba, labda uko nasikia, sawa? Huu ndio uvumba. Kwa lugha ya Kiarabu tunauita jawi. Huu hapa huu. Huu ni miongoni kati mwa ubani, sawa, na unapatikanika katika maduka yote ya dawa za Kiarabu au maduka ya dawa za asili. Kienda dukani ukamwambia yule muuzaji nahitajia jawi, basi atakupatia huu au uvumba, sawa. Huu ni uvumba. Faida gani unaweza kuipata kupitia uvumba huu? Faida mojawapo kubwa ambayo unaweza kuipata kupitia uvumba, kwa wewe ambaye ulikuwa na changamoto ya maruhani ambao waliofungwa, basi tumia kujifusha ubani huu, sawa. Tumia kujifusha ubani huu katika moto, alafu na mwingine kiasi utwange, alafu kisha uchemshie maji na ujifunike nyungu. Njia hii itakusaidia sana kwa ajili ya kufungua marohani waliofungwa. Bimaana kwamba una marohani lakini hawakupi njozi, hawakupi ndoto, marohani unao. Na maana kufungwa kwa marohani bimaana kwamba kuna ubaya uliingia katikati ya hao marohani, bimaana huenda wamefanyiwa hasidi, huenda wamefanyiwa vitimi vya kichawi na wanadamu kwa ajili ya kukuharibia wewe. Kwa hiyo huenda kuna mtu au kuna kundi la watu wameona wivu kwa wewe kuwa na maruhani, wakaamua kuyafunga maruhani yako. Au vile vile huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao maruhani hao kuna vitu labda hawavipendi wewe uvifanye, mathalani kama ulevi, uzinzi uliokithiri, na wewe sasa unavipenda hivi vitu, kwa unajikuta wale maruhani wanafungika, au mambo yako mengi ya asili yanaingilia kati kwa ajili ya kukuharibia mambo haya, kwa sababu kuna asili chafu ambayo huwa inamuharibia mtu mambo yake na mipango yake. Sasa tumia njia hii kwa kutumia uvumba huu uvumba au kwa lugha nyingine jawi, kwa kuchoma katika kitezo na kwa kujifusha katika maji moto. Namna nzuri ya kutumia hii njia utaifanya hivi. Kwanza uandae huu uvumba mwingi kiasi. Ukishauandaa huu uvumba huu, basi hakikisha kwanza unautwanga, unapata unga. Huu unga sasa utakuwa unauchemsha katika maji ya moto na unajifusha asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, sawa. Alafu pindi unapokuwa umemaliza kujifusha katika maji ya moto, bimaana nyungu, unachukua kiasi kidogo unaweka katika moto, unajifunikiza na shuka, unapata ule moshi wake. Njia hii itakusaidia sana kwa kuweza kukusaidia juu ya kuondosha matatizo ya kufungua vifungo vya maruhani waliofungwa. Hii ni njia mujarabu sana. Usiseme najaribu, sema nafanya, kwa sababu tumeshayafanyia kazi haya na akatupa matokeo yaliyokuwa mazuri. Kwa leo mimi naona niishie hapa. Kama utakuwa na swali na maoni, basi waweza kuacha swali lako sehemu yako ya maoni. Wabillahi tawfiqi wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.